I'm have ready, my friend. Nshaka kwibagirwa girwa abamba. Okay.
Nshaka kwibagirwa bambabaje.
Nshaka kwi
So make it sweet. Let's first practice.
Nshaka kwibagirwa. Girwa.
Bwana Kevin Kade kutoka Rwanda pamoja na ALIKIBA kutoka nchini Tanzania, huku wakiwa wamejihusisha na producer anaitwa Element, wameweza kukutana studio kwa ajili ya kufanya kazi. Kevin Kade ni moja kati ya mwamba ambaye mpaka kwa hivi sasa ana ngoma yake inaitwa Sikosa. Ngoma hiyo iliweza kufikisha views milioni 7 mwezi Disemba tarehe 9 mwaka 2024, mpaka kwa hivi sasa ina viewers milioni 8. Bana Kevin Kade ni moja kumfuatilia vizuri, ngoja kugundua kwamba alishakutana mpaka na Juma Jux katika moja kati ya utoaji wa tuzo. Bana sasa hii ikiwa ni moja kati ya ishara kwamba Kevin Kade ni moja kati ya mtu ambaye amejikita katika swala zima la muziki tangu 2019, lakini kwa hivi sasa ndo anazidi kuchipukia zaidi kwa sababu ngoma yake imeweza kumpa subscribers. Alikuwa hana subscriber 200K, alikuwa hajaweza kufikisha, yani subscriber 200,000 alikuwa bado hajafikisha kupitia ngoma hii ambayo Sikosa, ambayo amemshirikisha The Ben pamoja na Element pamoja na yeye katika ngoma hiyo, basi imeweza kumpa nguvu na mafanikio makubwa sana. Mwamba huyu kama unavyoona ni wale miamba ambao ni warefu, lakini wanajituma sana katika swala zima basi la dance, especially katika nchi yao. Kama unavyojua kuna arena. Sasa arena hii ndipo alipokuwa anafanya mazoezi ya show, na show iliweza basi kufanyika vema na mwisho wa siku akapata kitu kizuri. Mwamba nimejaribu kufuatilia akaunti yake, hana nyimbo nyingi sana. Mwamba ana almost kama nyimbo 10 hivi katika akaunti yake. Nyimbo zake nyingi sana basi zimeweza kufanya vizuri, lakini hii ambayo inaitwa Sikosa imeweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu naona kama vile amewashirikisha majiant katika nchi hiyo ya Rwanda, ambaye ni Element, ambaye pamoja na yule mwamba unamsikia anaitwa Ele, pamoja na mwamba mwingine ambaye anaitwa The Ben, alipiga ngoma moja hivi na Diamond Platnumz inaitwa Why. Kevin Kade ni moja kati ya mwamba ambaye katika swala zima la promotion na yeye ambaye hivi amebadilika sana kulingana na soko linavyotaka. Yaani kwa namna moja au nyingine anatoa ngoma na anaifanyia promotion kwenye mitandao mbalimbali, mfano TikTok na mitandao mingine mingi. Katika mtandao wake wa YouTube basi mwamba huyu hapa ana almost views milioni 20 na laki tatu 19,298, na mpaka kwa hivi sasa ina video, account yake ina video 10 tu. Na katika video hizo basi mwamba huyu hapa aliweza basi kujoin katika mtandao huo wa YouTube mwaka 2019 tarehe 30 Disemba, ambako basi mwamba huyo account hiyo inaonekana kabisa kwamba alikuwa iko located katika United States, yani huko Marekani, ikiwa ni moja kati ya ishara kwamba mwamba huo labda inawezekana kwamba alisafiri ndipo akaenda kufungulia account katika sehemu hiyo, au account hii ilifunguliwa na mtu ambaye yupo United States. Bana Kevin Kade ni mwamba kutoka Rwanda, tutegemee kitu kizuri kutoka kwake ALIKIBA pamoja na Kevin Kade na pamoja na Ele ambaye ni producer mkali sana ambaye kutoka katika nchi hiyo ya Rwanda, na sasa hivi wapo nchini Tanzania. Bye bye for now. Usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi ni CUZO.